Yes, ni Aprili 12, 2025, ikiwa ni Jumamosi nzuri kabisa, weekend hivyo watu tayari wamekwisha kuianza tangu hapo jana siku ya Ijumaa. Sisi tunakutana hapa kukupa kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo mapema sana kuyafahamu nini ambacho wahariri wameamka nacho hii leo. Mimi Justin Kosa siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa Leto Matwani.
Yes, brother.
Hivi watu wa kusini mnakuwa na majina gani? AKA zenu?
AK sasa inategemea. Yaani AK ilivyo inatokana na wewe mwenyewe.
Kuna
Kuna watu wengine wanaitwa majina kutegemea na tabia zao au kutegemea alikuwa anapenda nini.
na alikuwa anapenda nini?
Yeah. Kwa hiyo AK siku zote wapo ambao wanajiita na wapo ambao wanaitwa.
Wanaitwa.
Sasa inategemea kwamba wewe mwenyewe umejitengenezea mazingira gani.
Wewe unaitwa au unajiita?
Mimi nimekuta hilo jina.
Umelikuta.
Mimi mara nyingi majina huwa mimi
Unapewa.
napewa na watu.
Kwa unapewa ukaridhia, ukapewa.
Yeah. Kwa sababu kama mimi AK yangu mimi yani haiwezi kurelate kwamba ni mtu wa kusini. Matwiza the Brand TZ. Hiyo mtu wa kusini nani anaitwa hivyo? Kwa sasa inategemea kwamba wewe mwenyewe umejiita uniaje. Ila sasa ungeniambia labda majina ya kikabila, majina gani ambayo yanakuwa na trend, yanaitwa kwa ajili ya nini?
Siku ile
Sasa ukishaleta Unyamwezi na ukabila, Unyamwezi ule sio kwamba kabila la Wanyamwezi, namaanisha Wanyamwezi ile, unafikiri unanielewa ile.
kuna zile gang gang. Unyamwezi na ukabila. Kileta Unyamwezi na ukabila.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo kuna mambo nafikiri tunaelewana kwa lugha ya vijana.
Sawa. Lugha ya vijana.
Kwamba mtu kimwambia Mnyamwezi, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kahisi mbona anamaanisha kabila au ni aje? Vitu fulani vya kijanja hivi.
Sawa, nafikiri nikipata wasaa mzuri nitakuuliza inakuwaje Mnyamwezi, kabila la Kinyamwezi
Limekuwa kama ni kitu cha kijanja hivi eh?
cha kijanja, yani ukionekana ujanja unakuwa Mnyamwezi.
Huyu Mnyamwezi huyo.
Kuna nani? Nafikiri hata mtazamaji pia unajiuliza hilo eh?
Yeah.
Leta wana majibu atatupatia siku moja. Vipi bwana, tutatenga time afu tulijadili ile.
Tutatenga time.
Sawa, magazeti ambayo tutakwenda kukupitisha kwa siku ya leo, tupo na gazeti Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, pia pasi na kusahau gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti katika kile michezo na burudani. Tusipoteze wakati, tuanze kuangazia kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele, nikianzia na gazeti la Mwananchi Tanzania ambapo habari kubwa yenyewe inaandika hapa, inasema mashtaka ya uhaini, Lissu aingia rekodi. Wanasema ndiye mwanasiasa wa kwanza wa upinzani nchini kushtakiwa tangu kuanza mfumo wa vyama vingi. Kesi yake yatikisa, aungana na Dr. Besigye pamoja na Bobi Wine
Bobi Wine kutokea Uganda.
kutokea Uganda. Hawa ni baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani ambao wameshtakiwa kwa sababu ya makosa ya uhaini. Nafahamu makosa ya uhaini ni makosa ya kutishia amani ya nchi.
Na ndio kitu ambacho Bwana Lissu kimempelekea kuingia kwenye record.
Kimempelekea humo ndani. Kwa hiyo sasa yeye naye pia ameingia kwenye hiyo rekodi.
Yeah, okay.
Kuna kauli hapa ya wakili Nasoro Katuga anasema kwamba Lissu akiwa raia wa Tanzania kwa nia ya uchochezi alishawishi umma kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kuthibitisha nia hiyo ya uasi kwa kushinikiza kiongozi mkuu wa serikali ya Tanzania. Alitamka na kuandika maneno yenye nia hiyo.
Nafikiri hiyo imeibuka zaidi na ushahidi pia unapatikana pale kwenye walivyoanzisha no reforms no election.
No election. Yeah.
Yeah.
Lakini pia mbali na hiyo, kwa sababu tukizungumzia pia hiyo kauli haikuanza leo, ilianza hata kabla yeye pia kuwa mwenyekiti.
Yeah, of course. Sasa yeye amezidi kuigongelea misumari.
Akaenda kugongelea msumari na maneno, baadhi ya maneno ambayo wanazungumza.
Yeah.
Kumbuka hapa katikati pia yalizua maneno ya kwamba japo haikuthibitishwa. Sasa tunaweza haikuthibitishwa, ila kuna maneno ambayo yalizungumzwa na
Yaani kwenye hotuba zake ujue, anapozungumza na wanachama wenzake ikiwa na viongozi huwa analigusia hilo swala.
kuna maneno yalizungumzwa na kuna namna fulani, kuna maneno fulani yalizungumzwa na katibu mwenezi wa CCM kwamba wenzetu wameandaa mbinu zingine za ziada ikiwemo kuleta magonjwa ili kuzuia hii hapa.
Yeah, yeah.
Jambo ambalo lilizua taharuki ya makala.
Mambo kauli ya Bwana Makala ile.
Lilizua taharuki sana kwamba kile alichokizungumza atakiwa atoe ushahidi, lakini hatukuona mwendelezo wake. Badala yake tunakuja kuona ikawa kimya.
Hivi ile imeshaje ile pia nayo?
Alafu badala yake tukaja kuona Lissu ndo anakamatwa kwa kesi ya uhaini kwa maana ya kutishia amani sasa ya nchi. Japo haijawekwa wazi kama nayo ilijumuishwa na hatukujua pia imeishia wapi.
Yaani in short hatukupata mwendelezo wa kauli ya Bwana Makalla kwa sababu aliongea vitu vikubwa sana.
Mwendelezo imekuwaje? Yes, vikao vilikuwa vingi na Chadema pia nao walitaka, walimpeleka mahakamani, si ndio, kuthibitisha ili kwamba atoe ushahidi.
Yeah. Yeah. Toa ushahidi ya.
Lakini mwisho wa siku tunakuja kuona
Kuna ushahidi tu wa Bwana Lissu wa kufanya uchochezi na kushawishi watu.
inakuwaje?
Limetumika neno umma.
Umma.
Yeah, kwa maana wasishiriki uchaguzi.
Sawa. Sasa listi ya wanasiasa wengine walioshtakiwa Afrika kwa makosa hayo kuna Bibi Titi Mohamed.
Sawa?
Huyu ni mmoja wa mama ambao wamepambania sana uhuru.
Yeah, kabisa.
Na nasikia pia ni mmoja wa watu ambao walikuwa wapinzani wakubwa sana ukisoma pia historia wa Mwalimu Nyerere. Licha kwamba ameplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba huu uhuru ambao tuko nao hivi sasa unakaa, tuna enjoy, yani sisi tuna enjoy. Hawa ni mmoja wa watu ambao wameplay part ya sisi kuwa free hivi sasa, si ndio? Lakini kuna Hamad Rashid, kuna Rifa Chipaka, kuna Hakainde Hichilema, kuna Miguna Miguna, umeona, alafu kuna Pius Mtakubwa. Hawa ni baadhi ya viongozi ambao wenyewe walikamatwa ama walishtakiwa kwa hayo makosa. Habari ipo ukurasa wa 4, tutakwenda kuisoma zaidi. Tukiachana na habari hiyo pia ya Tundu Lissu, kuna habari nyingine hapa ya Chadema ambayo yenyewe inasema kwamba Chadema yasuka upya mkakati wa no reforms no election, hamna kukata tamaa. Licha kwamba
Mwenyekiti yuko rumande, ila watu wanatengeneza mkakati mpya wa no reforms no election. Kumbuka kuna G55, G55 ambao pia walisema sawa twende kwenye no reforms lakini no election hapana. Maana wao wali edit kidogo.
Umeona sasa?
Wali edit, pengine wao watabaki na no reforms, si ndio?
Alafu kwa wataunga mkono no reforms, ila wenyewe election watasupport tu, haina shida.
Election ibaki. Yeah, sasa kwa kuwa mwenyekiti ndio tutajua.
Sasa hayupo. Shughuli kubwa sasa hivi inasimamiwa na katibu mkuu kwa maana John Mnyika, ambaye pia naye usiku wa kuamkia leo kwa sisi ambao tumepitia kwenye mitandao ya kijamii aliandika kupitia ukurasa wake wa X kwamba hatoshiriki kikao cha kusaini makubaliano ya uchaguzi wa 2025 ambayo mkataba huo unahusisha vyama kusaini, ambayo inaongozwa sasa na TAMISEMI ambayo wenyewe ndio wanasimamia uchaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya Tume Huru ya Uchaguzi yenyewe inahitaji vyama vyote kupitisha mkataba ule pamoja na makubaliano kwamba masharti, vigezo fulani vipite, hiki kisipite, hiki kifanye hiki, ili mwisho wa siku tunaingia kwenye uchaguzi.
All right.
Kumbuka tuna miezi kadhaa.
Yeah, of course.
Hiyo ni vitu ambavyo vimesharidhia. Sasa yeye amesema kwamba kama katibu mkuu hatoshiriki hicho kikao, na yeye pia kama katibu mkuu ambaye anapaswa kusaini, hajaagiza mtu yeyote kutoka katika chama chake kuweza kusaini. Sasa inatia wasiwasi kwamba inakuwaje
Vitu bado ni vibichi, tutakuja kushuhudia vitu vingi sana. Ndio kwanza tunaona.
sana sana. Habari ipo ukurasa wa 5, lakini kuna habari nyingine hapa anasema Chadema kwenye mtego mwingine, kanuni za maadili. Ndio hiki ambacho nilikuwa nakizungumza hivi sasa kwenye kusaini mkataba wa kanuni za maadili. Yeye kama hatasaini maana yake wenyewe sasa wanajiondoa,
Automatically.
kwamba wenyewe hawajaridhia, na hizo kanuni za maadili lazima zisainiwe kwa ajili ya kuzingatia ule uchaguzi. Sasa Lissu kwa maana ya katibu wa Chadema John Mnyika yeye amesema hatosaini. Habari ipo kurasa wa 6, ndio mtego ambao unazungumzia. Dr. Mwinyi pia ataja mambo matatu ziara ya Uingereza, ni habari nyingine ipo kurasa wa 10. Ndoa za utotoni zinavyoharibu ndoto za mabinti. Binti kwa sasa ni chini ya miaka 18.
Chini ya miaka 18. Ya, ndio maana ya ndoa za utotoni.
Ndoa za utotoni.
Chini ya miaka 18 kwa sababu kikatiba tunakufahamu mtu mzima ukianza miaka 18 kwenda juu.
Kuna sheria ilipitishwa kwamba kwa mwanamke ni miaka 16.
Ishapitishwa hiyo au inajadiliwa?
Ilikuwa
Kuna mawili
iliyopo.
iliyopo kikatiba.
Lakini inayojadiliwa ni kuwepo kwa miaka 18.
Hapo sijaelewa.
Iliyopo ndoa inataka kufungwa kwa maana ya miaka 16
Inaruhusiwa mtu kumwoa akiwa na umri wa miaka 16 Tanzania hii.
kwa kupanda juu. Tanzania.
Nakuuliza vizuri kwa sababu hivyo vitu viko kwa wenzetu. Kwa wenzetu it's okay.
Lakini kwa hii ambayo ilikuwa inajadiliwa ni hii hapa ya kufikisha miaka 18.
Ehe.
Mimi nimesikia iko kwenye mjadala.
Kujadili pakubwa.
Yaani kwamba bado haijapita moja kwa moja.
Ipo kwenye mjadala.
Yaani kwamba walikuwa wanajaribu kuangalia. Unajua hapo pia wanaingia watu wa haki za binadamu pia.
Yes.
Wanajaribu kuangalia age miaka 16 na majukumu ya ndoa na namna kuihandle familia pia.
Hii ndio inazungumziwa kwamba mtu kidogo anakuwa amekua.
Kidogo na nini. At least ile 18 ndio kitu ambacho watu wengi tunaifahamu.
Lakini kwa sasa hivi kinachomata, unajua ndugu yangu, okay, miili hii inadanganya sana.
Inadanganya kivipi yani?
Yaani miili ya hususan ya wanawake kwa kizazi hiki cha sasa hivi, ukimwangalia binti wa miaka 16 ameshakuwa yaani amekuwa mwili ni mkubwa.
Yaani unaweza kumwamkia hivi ukamkuta unadondosha pale. Alafu kumbe ni katoto cha buku mbili tu.
Katoto 2000 sasa hivi bibi miaka 25. Unazungumzia mtoto wa 2000 sasa hivi ni miaka 25. Lakini ukimzungumzia sasa hivi ukikutana na binti wa 2010 ambaye ana miaka 15 sasa hivi ukimwangalia unastuka.
Unaona sasa. Kwa hiyo wewe unaona sawa, tukisema tu ipitishwe hii iende hivi miaka 16.
Sasa changamoto hatutajaji tena kuhusiana na mwili.
Ina maana sasa hapo kuna vitu viwili.
Yeah.
Kuna mwili alafu kuna kuwa matured.
Machua. Hichi ndio tunachokizungumzia.
Sasa sisi katika hali ya kawaida ya miaka 18 mtu anaweza kukaa chini mkadiscuss.
18. Na huyu hapa ambaye
Kwa sababu mapenzi hayapo kwenye kukutana naye sijui na nini.
siku
Mapenzi yana contain vitu vingi ndani yake.
mature
Sasa hapo ukiwaza miaka 16 ina maana unawaza body tu.
sawa, maturity nayo tunazingatia nini?
Maturity.
Yeah.
Kwa maana mtu kuwa matured, the way anavyofanya maamuzi yake. The way unaweza kutafsiri kitu.
The way of ambayo inatokana pia na experience.
Yeah, na wewe unaweza kutafsiri vipi kitu? Kwa mfano, mimi nakuuliza kwa nini watu wanakula asubuhi?
Kwa nini watu wanakula asubuhi? Alafu mimi nakujibu kwa sababu usiku walivyokula hawakushiba, kwa sababu wanahitaji kula ili wafanyeje? Wafanye kazi zao vizuri siku nzima.
Alafu pia ukikaa na Dr. Janabi anaweza kukwambia asubuhi ipishe.
Hiyo haipo.
Sasa the way unaweza kutafsiri vitu. Kwa nini hawa wanafanya hiki, kwa nini hawa wasifanye hivi?
Ambacho hicho pia tukianza hapo tuzungumzie hapo kwamba tutaganda kwamba inawezekana pia kwamba tukazingatia experience, ambapo kwa sasa hivi tukiingia kwenye experience ya mapenzi, vibinti vidogo kikubwa na kinajua vitu vingi
Tutaganda hapo. Ah. Yaani kwenye experience usiende kabisa kwa sababu watu wanaanza mapema hayo mambo.
mapema sana, si ndio?
Sasa unaikuta age yake inamkataa na vitu anavyovijua.
Sawa. Ulifanya sawa. Sasa hapa kuna simulizi ya binti ambaye yeye ana umri wa miaka 17 na aliolewa baada ya kumaliza darasa la 7.
Okay.
Imagine.
Hatari brother.
Hatari sana. Sawa.
Inatakiwa kwenda ndani kusoma hiyo kwa mapana zaidi.
Habari kusoma zaidi ukurasa wa 10. Koti yaitupilia mbali kesi uraia wa mastaa Singida Big Stars, kesi ambayo pia iliunguruma sana sana. Mahakama Kuu ya Tanzania imeitupilia mbali kesi ya kikatiba iliyokuwa imefunguliwa na wakili Peter Madeleka aliyekuwa akipinga uamuzi wa serikali kuwapa uraia nyota watatu wa timu ya Singida Black Stars. Kwa
Vijana wanahitajika mzigoni.
maana hiyo sasa Arthur Bada ni mchezaji halali wa Tanzania.
Ina maana watu wanahitajika mzigoni bana. Kuacha kesi zitupiliwe mbali.
Haya ni mazito. Mimi nimeeleza hivi kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania.
Umemaliza hivyo kwa upande wako eh? Asante bana Justin Coulson kwa kumaliza pia.
Yes. Na
Sasa mimi nalianzisha kwa upande wangu. Mimi niko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa. Kuna habari maalum hapa. Joto la panda wa bunge CCM.
Ndio.
Watumia hotuba ya PM kujinadi Kipenga ubunge udiwani chapulizwa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4 hapo. Kipenga kishapulizwa kaka.
Ya kazi
Mambo udiwani pamoja na ubunge. Kwa watu sasa waanze, muda ndio huu.
muda wa kujinadi ndo muda ule wa kuzungumza vizuri na watu. Ndo ule muda.
Sio bila kuvimba tena.
Kama una vinyongo unafanya nini? Kipindi hiki unatulia.
Sababu ndio unarudi kwa wananchi sasa hivi.
Ndo kipindi ambacho kama una makando kando yako.
Unawasalimia salimia kidogo, ukipita na gari yako unashusha kidogo kioo.
Kiwa.
Jamani, mjambo hapo.
Ndo hiki kipindi sasa.
Mmekunywa chai?
Chai ipo.
Da! Ndio kipindi hiki bana.
Kipindi hiki bwana, wewe una makando kando yako fulani sijui fulani nini, unayasafisha.
Aya, blaza, tusifike mbali.
Tusifike bwana. Wacha.
Hawataki kwenda mahakamani kipindi hiki, hawataki kuonekana umesimama mahakamani sijui na nini, kutakuwa na kesi kesi.
Tulia. Yaani utakiwi ndo hichi kipindi sasa.
Jisafishe kidogo uende na usawa. Haya bana, kanuni mpya ya uchaguzi mtego kwa Chadema. Unaona hapa habari kamili inapatikana ukurasa wa 3.
Yes.
Ziara Rais Samia nchini Angola ilivyobadilisha mwelekeo ushirikiano. Yeah, hii ni moja kati ya habari kubwa pia ambayo imeweza kuandikwa hapo.
Ndio.
Tukipanda juu kidogo hapa, sakata ajira Holela wageni Latinga bungeni.
Nirudie tena, sakata ajira holela wageni latinga bungeni.
Ndio.
Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3. Lakini pia Mwinyi aanika mafanikio ya ziara Uingereza.
Ndio.
Hii habari inapatikana ukurasa wa 5.
Ndio.
Makala ataja mambo matano CCM kuelekea uchaguzi mkuu. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5.
Kabisa kabisa.
Yes. Bwana Makala ameibuka tena, ameweka mambo yake matano pale kuelekea uchaguzi mkuu.
Ndo kipindi chake hiki ambacho inabidi ya play part kubwa sana kuhakikisha kwamba chama chake kinafanya kazi kubwa kweli kweli ya kuhakikisha kwamba inawaleta wabunge wa kutosha, madiwani wa kutosha. Wakati huku tukizungumza huku juu sasa nako ni kivumbi kingine ambacho pia vyote hivyo anatakiwa kupambana na vinaanzia chini. Kwa hiyo kipindi hiki mdomo wake inabidi ufanye kazi haswa.
Nice, eh? Bana, niko na gazeti la Nipashe bado na nimegeuza sasa kurasa za nyuma, nimeandika habari za michezo.
Ndio.
Naona kabisa nimalize kibarua changu nikuachie mzee wangu Chape na Mwanaspoti hapo.
Sawa, sawa, sawa.
Kamara afichua asiri kuokoa penalties CAF. Fadlu ataka sherehe ziishe Msimbazi kwa sababu sherehe ziishe Msimbazi.
Kuna kivumbi. Stop kwanza.
Watu wakiendelea kufurahia furahia hapa, kuna vibarua vipo pale nusu finali pale.
Na kukumbusha kuna mwaka mmoja klabu ya Man City walichukua nafikiri ilikuwa ni kombe kama sio la ligi, baada ya kubeba ilikuwa ni FA, yes. Baada ya kubeba siku hiyo walifanya sherehe kubwa sana. Wakafanya sherehe kubwa sana. Kumbuka hapo walikuwa na kama siku mbili tatu wanaingia kwenye mechi. Kwa hiyo mpaka siku wachezaji wanaingia kambini, wanaingia wako na hangover za kutosha. Alafu walikwenda pale akachapika vizuri.
Ni lazima.
Yes. Sasa wakati Simba Sports Club wakifurahia kuweza kutinga hatua ya nusu finali, yes, wanapaswa kufanya hivyo kwa sababu ni kitu ambacho wamekipambania kwa miaka mingi. Imagine unafuzu robo finali sita zote unashindwa kutoboa, alafu ya sita unakuja kufanikiwa.
Mara ya mwisho mwaka 1993.
Haikuwa rahisi sana. Kwa hiyo
93 mpaka 2025.
so poa. Yes, lakini kubwa zaidi wanasema malengo yanahitajika kupanuka. Yaani ile furaha inabidi iwe kubwa zaidi, na kufanya furaha iwe kubwa zaidi,
Umetumia neno kupanuka.
yes, yapanuke, kwamba tulikuwa tunatamani tuvuke hii hatua, tumeshavuka.
Malengo natakiwa yapanuke. Safi sana.
So this time hebu tupanue haya malengo.
Tushavuka. Tunaendeleza vipi ku maintain na kufika mbali zaidi? Talitumia neno kupanuka.
Panuka.
Sawa. Mild ule kocha sasa wa Yanga amsifia Dube, Yanga kicheko kileleni. Watu wapo kileleni bana, wana enjoy, wanacheka tu.
Ndio. Kabisa.
Yaani yeye hata kama ustakeni unacheka tu, sio kileleni baba. Enjoy. Sasa hapo kuna habari nzuri sana ambayo imepambwa, inaonyesha picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaonyesha picha yake, pembeni yake akiwa na mmiliki wa Manchester United. Umekutana nayo picha eh? Sasa hapo ametuelekeza kidogo Nipashe ametupasha kwamba Rais Samia Suluhu Hassan akionyesha zawadi ya jezi ya Manchester United ya England iliyosainiwa na wachezaji wa timu hiyo baada ya kukabidhiwa na mmiliki wa klabu hiyo Sir Jim Ratcliffe, sio
Sana. Yani trend. Ndio. Ndio.
iliyosema upande wa kushoto kwa mabano, ili kuonyesha kabisa kwamba huyo bwana mrefu ambaye unamuona hapo, ukishika gazeti la Nipashe utaona hiyo picha ambayo mimi naizungumzia.
Huyu ndo anaonekana.
Ikupo Ikulu jijini Dar es Salaam jana, mmiliki wa United Sir Jim Ratcliffe bana ameeleza kwamba dhamira yake ya kutumia klabu yake kutangaza utalii wa Tanzania.
Jana.
Rais pia amemkaribisha mmiliki huyo kuanzisha vituo vya mafunzo vya michezo hapa nchini, kwamba zile academy ziwepo.
Unaonaje ile visit Tanzania ambayo walikuwa wanapita nayo Simba kwenye hizi hatua hizi, Visit Tanzania, unakumbuka ile kampeni, namna ambavyo watu walikuwa na enjoy kuona Visit Tanzania afu Simba inafanya vizuri kimataifa.
Yeah, naipata ile. Inaenda inafanya vizuri kwa michuano ya kimataifa.
Sasa imagine ile Visit Tanzania iwepo kwenye jezi ya Manchester United
Hiyo pia itakuwepo ni kama ambacho anakifanya Yanga, wana visit Zanzibar.
Zanzibar. Sasa imagine ile kampeni ya Visit Zanzibar au Visit Tanzania iwepo kwenye club kama Manchester United.
Lakini pia na hiyo pia inatukumbusha kitu, Arsenal wana kitu chao, visit Rwanda.
Yes.
Unakumbuka ile?
Hii sasa ni pongezi kubwa ambazo alizifanya Paul Kagame.
Kwa hiyo pia inawezekana
Aliwekeza, alipambana sana kuhakikisha kwamba ile Visit Rwanda na ina play part kubwa sana kwenye kuongeza ushawishi wa utalii kule.
Rwanda inakaa kwenye jezi ya Mimi nafikiri Madam President, hivi sio kama sisi tunaweza kudiscuss hivi.
Afanye jambo.
Sasa kweli itakaa pale ile kuwaza jezi ya Manchester kama ambavyo Umewazia vizuri sana, inakaa pale Visit Tanzania.
Ni vitu ambavyo Tanzania
Ina maana moja kwa moja tunatangaza utalii na lengo ni hilo, kuhakikisha kwamba tunaongeza kipato.
kwa kiasi kikubwa sana.
Pesa za kigeni zikiwa zinaingia inaleta kitu kikubwa pia.
Inaleta kitu kizuri.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni
Nimeona watu wengi wampiga naye picha sana huyu mmiliki huyu wa Manchester United,
umemkosa wewe?
bana engineer pia nimeona pale.
Umemkosa?
Nani bana Jim Cliff? Hapana. Huwa kila kitu kina nafasi yake.
Sasa sisi kama mashabiki wa Manchester United, haya alitoa hiyo ofa na rafiki yangu George Ambangile na alipata fursa pale. Mmoja mashabiki lialia wa Manchester United alipata fursa pale.
Acha bwana. Kacha. Unaenda kuiweka ukutani. Maana hizo picha za kumbukumbu. Na kama unaipost Instagram unaipin.
Yes. Sawa, lakini pia kumbuka mbali na ile jezi pia kulikuwepo pia na video ambayo ilikuwa inaonyesha kocha wa Manchester United akizungumza ama akituma salamu za pongezi na salamu kutoka akituma salamu kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Sawa sawa.
Alikuwepo pia kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson naye amezungumza, baadhi ya wachezaji pia wakisifia Tanzania na kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Kwa ni kitu kizuri na cha kufurahisha ambacho kama tutafanikiwa huenda
Hivyo vitu mpaka vinatokea vishawekwa mipango. Kwa hiyo kikubwa ni kumpongeza tu Madam President kwa vitu anavyovifanya.
vitu vizuri. Kazi kubwa ile.
Yaani vitu haviwezi kukurupuka tu. First up, pop, mmiliki huyu.
Kabisa.
Haiwezi kuwa. Sisi tuangalie tu matokeo. Watu wakishapanda mbegu mapema sana.
Yes, ndio kitu ambacho tunasubiria.
Yes.
Sawa, tuhitimishe na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele ambapo lenyewe linaandika hapa, inasema tajiri kaweka bilioni bilioni.
Acha bwana. Aisa.
Maana yake hii uitamke bilioni.
Utakuwa umekosea.
Inabidi ile B uiweke uibold.
Ubodi ikolezee bilioni.
Ukolezee bilioni.
Alafu ngapi? Moja au mbili?
Moja.
Twende
Inasema hivi.
bilioni 2.
Hapa imeandikwa ni 750K US dollar mkwanja ambao Simba inapata nusu fainali CAF ambayo ni takriban shilingi bilioni 2.
Ili upate bilioni 1 unatakiwa uwe na milioni 1,000.
Inabidi uwe na milioni 1000.
Sasa zikiwa bilioni 2 inabidi 2,000.
Maana yake ni milioni 2,000.
Hebu zile milioni milioni ziwe 2,000 uziweke pale.
Wakati huo tunafahamu kwamba
A lot of money.
ligi yetu anayechukua ubingwa anachukua milioni ngapi anavuta?
Na
Ni kama 100 hivi.
mia, alafu kwamba kwa kuwa Azam ndio kama kuna 500 ndio at least imesogea kwenye 600 fulani.
Wanatoa pale 500. Kwa hiyo inakuwa kama 600. Kwa hata bilioni 1 haifiki.
Haifiki kabisa bado. Nafikiri tufike huko. Tufike huko. At least hata bilioni 1 unaondoka nayo.
Unaondoka nayo.
Na inawezekana bana. Watu wanapenda mpira sana sasa hivi.
Yes. Sawa, sasa tajiri kaweka hela hizo kuhakikisha kwamba huu mzigo unaingia hapa. Kumbuka yote hii ni harakati ziliweza kuelekea mchezo wa nusu finali ambao utakwenda kuchezwa Jumapili Aprili 20, wakati huo Simba Sports Club wakikaribisha siku ya Pasaka afu.
Siku ya Pasaka hiyo mzee. Inachapa game.
Yes.
Pasaka itanoga kweli?
Sana. Kama.
Wala ndio ile Pasaka hii.
Kama. Ila
Au Pasaka itaingia dola kidogo.
naamini kuenjoy kupo pale pale.
Kwa sababu inapigwa kwa Mkapa pale.
Inapigwa kwa Mkapa. Kwa Mkapa sasa hapa hatujafahamu kama imeandikwa hivyo, lakini hatujafahamu kama uwanja utakuwa tayari ama la.
Ndio iko hivyo. Mimi nimefuatilia hiyo.
Kumbuka umefungiwa Yes, kwa hiyo bado haijatolewa taarifa rasmi.
Okay, of course wanafanya marekebisho. Yeah, of course.
Licha kwamba pia hapa imeandikwa kwa Mkapa kwa sababu Simba atakuwa nyumbani.
No, of course, yeah.
Na uwanja wa nyumbani tunafahamu kwa Mkapa mpaka sasa hivi bado haijatoka taarifa rasmi. Kumbuka uwanja umefungiwa na wizara, sio na CAF. Kwa hiyo wizara yenyewe inaweza kaamua kwamba bwana
Yeah, sasa kama wizara, kama ni wizara, mimi sina shida nayo.
kama ni wizara.
Sina shida nayo.
Unafikiri bwana Palamagamba Kabudi
Vitu vinawekwa sawa. Kwa sababu unajua mpaka sasa tunapozungumza bado siku 8. Kwa maana leo tarehe 12.
ndio
Ndani ya siku 8 kila kitu kinawekwa sawa. Kwa sababu ile game ya mwisho wakati Simba anacheza na Al Masry, mvua ilipiga mvua fulani.
iliathiri sana ile.
Sasa kidogo kuna baadhi ya vitu fulani lazima vikae hovyo.
Sawa, yes, first league ambayo Simba atakwenda kukaribisha na Stellenbosch pale ya Afrika Kusini. Baada ya hapo Aprili 27 kutakuwepo kule Simba atakuwepo kule Cape Town, Afrika Kusini ama bondeni kwa Madiba. Na this time nafikiri kutakuwepo na kampeni maalum mashabiki kufika pale, kama ambavyo ilishawahi kutokea kwa Club ya Young Africans wakati wanacheza dhidi ya ilikuwa ni nusu finali pia nayo ya kombe la shirikisho, walienda pale.
Yeah, ngoja tuone itakuwaje. Simba anakutana na watoto 2000 bwana. Legend anakutana na mtoto 2000. Hiyo game itakuwaje?
Kwa Itakuwa ni fantastic kwa sababu toa bingwa mtetezi ambaye ni mkubwa kuliko hata Simba.
Yaani ni baba yake kabisa. Kwa sababu huyo ana 2016 bwana Stellenbosch ndio yuko uwanjani.
Sasa imagine Zamalek kaanzishwa lini, angalia historia yake, rekodi alizonazo ni heavy ambazo hata Simba mwenyewe
Yes. Rekodi kubwa ambazo ameziweka. Nusu fainali ambayo anaenda kucheza na wao machali, yeye alicheza 93, historia inatuambia hivyo. Sasa 63 na mtoto 2000 wapi na wapi?
ubingwa bingwa mtetezi. Haya sasa.
Kwa hiyo ngoja tuone mtu mzima ataumbuka. Kwa sababu watoto 2000 na vitu vyao.
Hapo sasa mwisho wa siku tutabaki kusimamia pia hata Simba nao watakwambia hapo mbona na sisi tuna watoto 2000.
Bana.
Haya.
Yaani issue kwamba unacheza na mtoto buku mbili, alafu sasa je, atakumbua au utamfundisha kwamba hivi hizi ndo game za kikubwa zinavyofanywa?
Wakubwa tunafanya hivi.
Yaani hapo kuna kila mtu ana eneo lake.
Haya bwana, unajua kwamba Aziz Ki ahesabu siku tu Yanga. Ni habari nyingine ambayo kumbuka kwamba klabu ya Young Africans yenyewe ilishampa ruhusa Aziz Ki kama ataamua kung'atuka basi aende, na ni mmoja wachezaji ambao anawindwa na vilabu vingi.
Kumbeleza. Sawa sawa.
Yes.
Nasikia deal ishapatikana huko.
Wydad wanamwinda sana.
Yeah, of course, yeah.
Wydad Casablanca ambao pia nao wanamwinda Mzize.
Umeona?
Ambao kwa upande wa Mzize wenyewe walisha clear pale. Kata Mzize, chukua mwalimu.
Sawa.
Kwa walisha clear. This time ilibaki kwa Stephane Aziz Ki. Kwa nafikiri hilo pia watakwenda kulikamilisha mapema sana. Kumbuka pia Young Africans watakuwa na kibarua cha kombe la CRDB Aprili 15 majira ya saa 10 jioni, itakuwa Jumanne hii, wakicheza na Stand United kutoka kule ulitumia jina fulani hivi Shaitan.
Yeah, jamani, yes. Ah, Shaitan, Shinyanga.
Yeah. Shinyanga. Sawa, lakini Fei na Simba kuna nini?
Yes. Kuna harufu inanukia hapo?
Kuna namna fulani hivi kama anataka kuja hivi afu haji hivi afu nini.
Hivyo nasikia kuna harufu fulani hivi inanukia nukia hapo kati ya Fei pamoja na wekundu wa Msimbazi mnyama.
Unajua mashabiki pia nao ni moja ya watu ambao pia wanachocheaga vitu sana. Juzi wakati Fei anatoka kuwakilisha timu ya taifa kule Morocco, aliandika pale kwenye peji yake, kaposti picha akiwa na timu ya taifa Taifa Stars, afu kaandika pale nguvu moja.
Basi.
Sasa watu wakasema nguvu moja kwani si ndo Simba?
Inakuwaje manake?
Inakuwaje hapo?
Alafu kumbuka tunaelekea mwisho wa msimu. Game zinaenda kukata hizi.
Umeona?
Azam tayari ashapiga game zake 26.
Umeona? Ana game 4 tu anamaliza mziki.
Yeah.
Sawa bwana, lakini dakika za jioni, unajua za jioni ambayo ile haiishi. Leo hii jana walizungumzia Ken Gold, Leo hii wanaizungumzia Azam inavyotoka kwenye ramani.
Aya.
Kwenye dakika za jioni Azam inatoka kwenye ramani. Nafikiri dakika za jioni inayofuata wamzungumzie pia Tabora. Tabora naye pia anatoka kwenye ramani. Tabora ambaye tulikuwa tunamuona ana nafasi kubwa sana ya kuingia top 4, lakini amepigwa game 3 mfululizo hapa.
Yeah.
Na kwaje tena?
Ah.
Azam naye ndio hivyo tena. Anyuko naye game 2 mfululizo.
Mimi pumzi zinakata mwishoni huko. Wanaanzaga vizuri sana. Wanakupa bonge moja la challenge.
Competition pia hapa inakuwa kubwa.
Yeah.
Unajua sasa hivi kinachoangaliwa zaidi
Watu hivi hawana huruma sasa.
wanapeleka moto haswa.
Kama J Combat hatucheki na wowote.
Cheki na wote. Haya bwana, waliopewa uraia Singida Big Stars wa Peta. Kwa hiyo tulizungumzia.
Of course tulizungumzia pale mwanzoni.
Nafikiri hawa wachezaji sasa wapewe majina ya Kitanzania au ya so hapo Singida kule. Basi wapewe majina ya Kinyaturu kule, ya Kinyiramba, tia majina pale.
Watafutie Singida.
Sawa, Dan. Kuna habari nyingine hapa nasema Dan Salah pamoja na Van Dijk kimeeleweka. Kwa mazungumzo sana hapo kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao mwisho wa msimu huenda wakaondoka. Sasa kinachozungumzwa ni kwamba watasalia pale na Salah atazidi kuwasumbua mabeki wa timu za EPL kwa ajenda yetu.
Yeah.
Sawa, mimi nafikiri tumeitoshe kwa leo. Kwa ukubwa zaidi jipatie nakala ya magazeti ambayo tumeyazungumza zaidi ili uweze kusoma kiundani zaidi. Sisi tumekupitisha tu kwa uchache japo uweze kufahamu yale ambayo wahariri wameamka nayo hii leo. Mimi ni Justin Kosan, kando yangu ni Leto Matwani, Matwizi unaweza kumuita hivyo.
Yes. Yeah. Wewe pia wanakuita nani?
Kuna namna fulani
Wanakuita nani pia AK yako?
AKA mimi jina langu hivyo hivyo Justin Kosan.
Imebaki hivyo yani AK.
Imekaa uzuri hivyo hivyo. Alina AKA.
Ah, okay.
Itakapokuja.
Labda AKA yako wewe pengine kuna mtu labda anakuitaga huko ambao hujaamua kuileta tu public.
Sijai kuleta public.
Pengine kuna namna mnavyoitana. Kwa mfano mzuri, kuna mtu aliwahi kutrend pia na kapo yao ikatrend kwa majina ambao walikuwa wanaitana Chibaba, Chimama, Wema Sepetu na Uwezo.
Mama. Alafu kuna wengine wakatrendi wakawa wanaita Tundaro.
Unaona sasa? Tunda na Ndaro.
Ndaro.
Kwa hiyo inawezekana wewe upo kwenye hiyo
Tundaro. Ah!
weke zenu ambazo mnapeana private, hujaamua kuzileta hapa public.
Huyu bwana. Basi bwana, itoshe hivyo. Next time tutaletea AKA. Huyu bwana kuna namna fulani anataka tengeneze ya kwake hapa.
Sawa.
Alafu yani.
Bila kuelewa.
Sawa, mtazamaji usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kule.
Yes.
Ukiingia Instagram andika Rushuli_TV_ unatupata kwa uzuri zaidi, lakini kwa wale wapenzi wa TikTok pia tunatumia Rushuli TV. Kama ndio kwanza unaungana nasi hapa YouTube, fanya uweze kusubscribe afu ubonyeze ile alama ya kengele. Ukisikia imelia tu ngang, basi ujue ushakuwa familia ya Rushuli TV na tayari kwa ajili ya kuenjoy taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea pale.
Shughuli imeisha hapo.
Nyuma ya kamera ni Designer Snake ndiye ambaye amehusika kuhakikisha kwamba unapata picha nzuri. Vivyo hivyo pia Leto Matwani pia nafikiri naye ana neno nataka kuzungumza dakika za jioni.
Mimi niwatakie tu weekend njema. Tukutane tena kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi, tunakuwepo hapa asubuhi mapema. Unapata kufahamu nini ambayo imejiri huko kwenye kurasa mbalimbali za magazeti, lakini pia usisahau tunazo stories za entertainment za nini, program mbalimbali, yani tumekusanya, na ndio maana inaitwa Rushuli TV.
Yes. Michezo zote.
Vyote unavipata hapa. Yes.
Sawa, bye bye